Jamani, ndugu wanahabari, karibuni sana siku ya leo hapa Wizara ya Afya jijini Dodoma, katika idara kuu inayoshughulikia maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto. Lengo la kuwakaribisha hapa ni kutoa tamko kuhusu maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika na uzinduzi wa makao ya taifa ya watoto Kikombo. Ndugu wanahabari, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya uzima na afya na kuwa hapa saa ya sasa. Serikali kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, kupitia idara kuu ya maendeleo ya jamii ina jukumu la kusimamia na kuratibu upatikanaji wa haki na maendeleo ya mtoto, ikiwemo utoaji wa huduma kwa makundi maalum wakiwemo watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi. Huduma hizi hutolewa kwa kuzingatia sera ya maendeleo ya mtoto ya mwaka 2008 na sheria ya mtoto namba 21 sura ya 13 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2019, ambazo kwa pamoja zinasisitiza utoaji wa haki za mtoto ambazo ni kuishi, haki ya kulindwa, haki ya kuendelezwa na haki ya kushiriki na kuto kubaguliwa. Aidha, sheria hii imesisitiza utoaji wa malezi na matunzo kwa watoto wanaoishi mazingira hatarishi, hususani waliopo katika makao. Vile vile sheria inasisitiza kuimarisha afua za ulinzi na usalama wa watoto dhidi ya vitendo vya ukatili, malezi ya kambo, kuwasili pamoja na huduma za marekebisho ya tabia na utengemao. Ndugu wanahabari, kama mnavyofahamu, kila ifikapo tarehe 16 Juni ya kila mwaka, nchi wanachama wa Umoja wa Afrika ikiwemo Tanzania tunaadhimisha Siku ya Mtoto wa Afrika. Chimbuko la maadhimisho ya Siku ya Mtoto wa Afrika ni tukio la mauaji ya watoto takriban 2000 yaliyofanywa na askari wa utawala wa makaburu katika kitongoji cha Soweto nchini Afrika Kusini tarehe 16 Juni mwaka 1976. Mauaji hayo yalitokea wakati askari hao wanazuia maandamano ya watoto waliokuwa wanapinga mfumo wa elimu ya kibaguzi iliyokuwa inatolewa na utawala wa makaburu. Ndugu wanahabari, katika kukumbuka siku hii, Umoja wa Nchi za Afrika mnamo mwaka 1991 waliweka azimio la kuifanya siku ya tarehe 16 Juni ya kila mwaka kuwa siku maalum ya kuwaenzi mashujaa watoto waliokufa kwa ajili ya kudai haki yao ya kuendelezwa kielimu na hivyo kuitwa Siku ya Mtoto wa Afrika, kwa lengo la kutoa fursa ya nchi wanachama kufanya tathmini kuhusu hali ya upatikanaji wa haki, ustawi na maendeleo ya mtoto katika nchi husika. Aidha, ilikusudiwa kuwa maadhimisho haya yatumike kutoa elimu na hamasa kwa wadau wakiwemo wazazi, walezi, watunga sera, wasimamizi wa sheria na jamii kuhusu wajibu na majukumu yao katika kulinda na kusimamia haki na ustawi wa mtoto. Ndugu wanahabari, kauli mbiu inayoongoza maadhimisho ya mwaka huu 2021 ni tutekeleze ajenda 2040. Tutekeleze ajenda ya mwaka 2040. Maana kwa Afrika inayolinda haki za mtoto. Naomba nirudie tena kauli mbiu hii ya mwaka huu. Tutekeleze ajenda 2040 kwa Afrika inayolinda haki za mtoto. Maana yake, ajenda ya kufikia mwaka 2040 ni matokeo ya mkutano wa viongozi wakuu wa nchi za Afrika uliofanyika Addis Ababa Novemba 2015 wa kutathmini hali ya utoaji wa haki za watoto barani Afrika, ikiwa ni sehemu ya kumbukumbu ya miaka 25 ya utekelezaji wa mkataba wa Afrika wa haki na ustawi wa mtoto wa mwaka 1991. Hivyo, ajenda ya kufikia mwaka 2040 inahimiza masuala mbalimbali yakiwemo utekelezaji wa mkataba wa Afrika wa haki na ustawi wa mtoto wa mwaka 1991 kwa vitendo, kuweka mfumo rafiki Wa kisera na kisheria kuhusu haki za watoto, kuwezesha watoto kusajiliwa na kupata vyeti vya kuzaliwa, kuimarisha huduma za afya ya mama na mtoto, kuimarisha huduma za malezi na makuzi ya mtoto, kuhakikisha kuwa kila mtoto anapata elimu, kuimarisha ulinzi wa mtoto dhidi ya vitendo vya ukatili na kuhakikisha kuwa watoto wanapata fursa ya kushiriki katika masuala yanayowahusu. Ndugu wanahabari, pamoja na matukio mbalimbali yaliyoandaliwa katika mikoa na halmashauri zote nchini, serikali kupitia wizara yangu itafanya uzinduzi wa makao ya taifa ya watoto yaliyopo Kikombo mkoani Dodoma kama shughuli kubwa ya kitaifa ya maadhimisho haya. Uzinduzi huu unatarajiwa kufanywa na Mheshimiwa Dr. Philip Isdori Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo nichukue fursa hii kuwakaribisha nyote, hususan wananchi wa mkoa wa Dodoma, kushiriki nasi katika uzinduzi huo. Narudia tena, uzinduzi huo unatarajia kufanywa na Mheshimiwa Dr. Philip Isdori Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, shughuli nyingine ambazo wizara itafanya. Shughuli nyingine ambazo wizara itafanya kuelekea kilele cha maadhimisho haya ni uzinduzi wa ujenzi wa vituo vya kijamii vya malezi na maendeleo, uzinduzi wa ujenzi wa vituo vya kijamii vya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya watoto na uzinduzi wa Baraza la Watoto la Taifa hapo tarehe 14 Juni 2021. Naomba nirudie tena. Shughuli zingine zitakazofanywa kuelekea kilele cha maadhimisho haya ni mbili. Kwa hiyo jumla zinakuwa shughuli tatu. Hizi shughuli mbili zingine ni uzinduzi wa ujenzi wa vituo vya kijamii vya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya watoto na uzinduzi wa Baraza la Watoto la Taifa hapo tarehe 14 Juni 2021. Ndugu wanahabari, kwa matukio haya matatu kwenye siku ya mtoto wa Afrika mwaka huu hapa Tanzania, ni dhahiri kuwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, iko makini katika kujali na kutekeleza masuala yote yanayohusu ustawi wa watoto wa taifa hili. Narudia tena, kwa matukio haya matatu ambayo yanakwenda kufanyika katika mwaka huu 2021 kuelekea siku ya mtoto wa Afrika hapa Tanzania, ni dhahiri kuwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, iko makini katika kujali na kutekeleza masuala yote yanayohusu ustawi wa mtoto wa taifa hili. Watoto watembee kifua mbele. Mama yetu Samia Suluhu Hassan daima yuko pamoja nao. Narudia tena kwamba watoto wa taifa hili watembee kifua mbele, maana mama yetu Samia Suluhu Hassan daima yuko pamoja nao katika kuwekeza kwenye eneo la ustawi wa mtoto. Tunaye Mheshimiwa Naibu Waziri, huyu hapa mtamsikia leo, atasema machache kwa ajili ya watoto, ambaye ameteuliwa mahususi kuangalia eneo hili la mustakabali mzima wa maendeleo ya huduma za jamii, ustawi wa jamii, ikiwepo masuala ya jinsia, masuala ya watoto. Kwa hiyo kasi tunayokwenda nayo kwa mwaka huu ni kiashiria kwamba idara iko imara, wizara iko imara, serikali iko imara, Mheshimiwa Samia Suluhu yuko imara katika kuhakikisha ustawi wa watoto wa nchi hii unakwenda vizuri. Ndugu wanahabari, mradi wa ujenzi wa makao ya taifa ya watoto umetekelezwa kwa ushirikiano kati ya serikali kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kwa kushirikiana na shirika la Abbott Fund Tanzania. Makao haya yenye eneo la ukubwa wa ekari 40 yamejengwa katika eneo la Kikombo kwenye kiwanja namba 366 Kitalu DG kilichopo katika kijiji cha Kikombo Mnadani, kata ya Kikombo, wilaya ya Dodoma. Makao haya yapo umbali wa kilomita 26 kutoka jiji la Dodoma, kilomita 11 kutoka Ihumwa na kilomita 5 kutoka mji mpya wa serikali Mtumba. Ndugu wanahabari, ujenzi wa makao ya watoto Kikombo utawezesha serikali kutatua changamoto zilizokuwa zinajitokeza katika makao ya taifa ya awali kule Kurasini, ambapo makao hayo yalikuwa yanakabiliwa na changamoto ya ufinyu wa eneo na kusababisha shughuli za michezo kwa watoto, bustani na ufugaji na shughuli nyingine za ujasiriamali kwa ajili ya kuingiza kipato na kuboresha lishe ya afya kutofanyika ipasavyo. Aidha, ujenzi wa makao ya watoto Kikombo ni sehemu ya utekelezaji wa mpango wa taifa wa kimkakati wa kuwatambua, kuwatengamanisha na kuwaunganisha na familia watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi. Vile vile mpango huu ni utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwa watoto wanaotunzwa kwenye makao waandaliwe mapema kadri inavyowezekana ili kuwaunganisha katika familia zao au za kambo au za kuwasili ili kuwawekea msingi wa maisha bora ya baadaye. Kwamba swala sio tu wakae kwenye makao muda mrefu, lazima wakishakaa pale wakiimarika warejeshwe kwenye makazi ya kawaida, ama kwa kuwasili, ama mama wa kambo ambaye ameandaliwa vizuri na ana moyo huo, ama familia zao, ili watoto hawa waweze kukua kwenye misingi mingine ya ukuaji wa watoto wengine, wasije wakawa wageni kwenye masuala muhimu ya maendeleo ya kijamii. Ndugu wanahabari, ujenzi wa makao haya umekamilika, ambapo kuna majengo manne yenye uwezo wa kupokea watoto 250 kwa wakati mmoja, nyumba 25 za watumishi, kituo cha kulelea watoto wadogo mchana, kituo cha afya, karakana ya mafunzo ya ufundi, maktaba na kituo cha michezo na burudani. Kwa sasa makao yanahudumia watoto 28, ambapo watoto 16 ni wa kike na watoto 12 ni wa kiume wenye umri kati ya miaka 2 hadi 17. Ndugu wanahabari, mwisho kabisa napenda kutoa rai kwa jamii na familia kuwa jukumu la kuwalea na kuwalinda watoto ni la familia na jamii husika. Kwamba jukumu la kuwalea na kuwalinda watoto kimsingi na kihalali kabisa ni la familia na jamii husika. Hivyo kila mmoja wetu atimize wajibu wake wa kulea na kuwatunza watoto. Ikumbuke kwamba watoto wana mzazi. Inatokea watoto wengine wanaenda kwenye makao kwa sababu mzazi au wazazi hawajatimiza wajibu wao. Vile vile ikumbuke kuwa wewe mzazi ambao utapata fursa kunisikia na kuniona, kupewa neema na baraka ya Mungu ya kulea mtoto au kuleta mtoto au watoto duniani sio swala la kubahatisha, bali ni mpango wa Mungu mwenyewe kwa utukufu wake duniani. Wako watu wanatafuta watoto mpaka wanaiba watoto. Wewe umepewa neema ya kuleta mtoto duniani, maana umepewa kibali na Mwenyezi Mungu na baraka zake bila kuzitafuta. Lakini wengine wanachezea baraka hizo, wanapishana na mpango wa Mungu. Hivyo sio swala la kubahatisha, bali ni mpango wa Mungu mwenyewe kwa utukufu wake duniani. Alishapanga ramani kwamba fulani fulani atazaliwa duniani. Hivyo basi, mzazi unapoacha kumjali mtoto kwa sababu za makusudi, ujue nawe laana ya Mungu mwenyewe itafuatana nawe siku zote za maisha yako. Hivyo rai yangu leo ni kuwa tuwatunze watoto wetu kwa akili na juhudi zote, na uamuzi wa kumpeleka mtoto kwenye makao ya watoto uwe ni hatua ya mwisho kabisa baada ya njia nyingine zote kushindikana. Hata serikali na jamii ikikusikiliza inaona kwamba ni haki na ni halali uende kwenye mpango wa makao ya watoto. Serikali iko imara kuhakikisha wote wenye uhitaji wa halali wanatumia huduma hizi za makao ya watoto, na wale wazembe ambao kwa makusudi yao hawataki kuwajibika kuwatunza watoto, sheria yao ipo na itawahusu. Tuendelee kushirikiana Kuelekea kwenye maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika na kwenye uzinduzi wa makao ya taifa ya watoto Kikombo, pamoja na shughuli zingine za uzinduzi kama nilivyosema. Asanteni kunisikiliza.